Right.
Guys, ni aje? How is your weekend? Unaendeleaje? Mishe zinaendaje kitaani mwako? Jumamosi yako ipoje pia? Just niambie kwenye comment nijue unaendeleaje. Anyways, karibu kwenye REDCUP Show ya Adventure247 Media. Sisi kama Adventure tupo Instagram, Facebook and Twitter kama Adventure247 TV, lakini YouTube tupo kama Adventure247 Media. Unaweza ukapita mitaa yetu ya YouTube alafu ukasubscribe our YouTube channel ukawa umetisha sana. Then ukapita Instagram, Facebook na Twitter ukatufollow pia ukawa umetisha, kwa sababu unakuwa karibu sana na sisi alafu unakuwa ni mwanafamilia halali wa Adventure247 Media. Anyways, kwenye REDCUP leo tuna story nyingi sana including issue ya Kim Kardashian. Unajua ile familia ya Kardashian drama haziishi. So leo kuna jambo pia, lakini kwenye Met Gala bado hatujamalizana nao, tuna jambo la kuzungumzia kuhusiana na Met Gala. Sawa, mimi nafikiri ujoin mwanzo hadi mwisho kwa sababu pia kuna movie moja kali sana nitakuja kukurekomendia hapa hapa kwenye show yako, ambayo kama kawaida kila Jumamosi ni lazima nikupe movie ambayo itakuwa inakusogezea weekend yako ama inakupa company throughout the weekend. Nafikiri tukalipe bill kwanza ama tukawasikiliza Bantu Spices ambao ndo wanakunogeshea chakula chako, then we'll be right back.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay, kwenye Must Watch leo niliwaambia niko na kitu kizuri. Nafikiri kuna baadhi wale wafuatiliaji wa movie mtakuwa mmeshapita pita nayo, lakini kuna wale ambao pia wanasubiri kurekomendiwa ndo waicheki. Huu ndo muda wako, niko hapa kukurekomendia ukaicheki alafu enjoy. Movie inaitwa Ambulance, imetoka Aprili 8, 2022 na director wa hii movie ni Michael Bay. Story imekaa hivi, Yahya Abdul Amar amecheza kama Will Sharp ama Will, ambaye anakuwa anahitaji pesa ya matibabu ya mke wake kwa sababu hali yake sio nzuri, yani yuko broke kwa muda huo. Sasa anaamua kumfuata step brother wake ambaye nafikiri wameshare mzazi mmoja, yani wao ni watoto wa baba mmoja ila mama ni tofauti. Sasa huyo kaka yake anaitwa Jack Gyllenhaal ambaye amecheza humu ndani kama Dan Sharp. Ni jamaa muuni, yani ni mwizi mwizi tu, kila kitu ambacho anacho karithi kutoka kwa mzee wake, kwa sababu unaambua mzee wake alikuwa ni jamaa mmoja aliyekuwa anaogopwa hadi na serikali kutokana na vile vitendo vyake vya kibabe na kigaidi. Yani alikuwa ni mtu mwenye wiziwizi mwingi, ubabe mwingi, na hakuna mtu wa kumwambia chochote, na alikuwa na channel kubwa, so ilikuwa ni ngumu sana kukamatika. So Willy anamfuata huyo brother yake kazini kwake, ambapo ni kama sehemu wanahifadhi magari, yani kama wanakipa yale magari ambayo labda nini yamefanya uhalifu bla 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 yani. Sasa after kumueleza hali yake brother yake huyo, yani Dan, Dan anamwambia kuna deal la hela. Willy anaona sawa, ila hii ndo nafasi ya yeye kupata pesa ili aweze kumtibu mtoto wake. Sasa hiyo deal anayoambiwa yenyewe ni ya kwenda kuiba benki, yani kurob bank. So anavyoona na silaha zile nini, anaona kama agome, yani hataki tena kwenda. Basi wakabishana bishana sana pale ndani nini, then wakakubaliana kwa sababu hana option nyingine ya kupata pesa. Basi wakaingia bank. Mission ikaenda fresh tu, fresh fresh fresh, haikuwa na shida nini, lakini shida ilikuwa ni wakati wa kutoka. Ikatokea tafrani nini pale, kuvurugana na askari, kupigana risasi, wakawa wamempiga risasi askari mmoja nini, yani issues zikawa ni nyingi nyingi. Sasa upande wa pili kuna mdada Eiza Gonzalez ambaye anafanya kazi kwenye ambulance ama anafanya kazi na hichi kikosi cha uokoaji ama huduma ya kwanza, si ndio tuseme huduma ya haraka, si nini, yani mambo ya ambulance. Anaonekana akiwa anaokoa maisha ya mtoto kwenye ajali mbaya ya gari na anamfikisha hospitali fresh nini, anatoka na mwenzake kwenda kupata chakula bla bla bla. Sasa wakiwa wanatembea ama wanarudi, si ndio walikuwa wanaenda nyumbani, si wanarudi kazini, akawa amesikia kama watu wanarushiana risasi. Alipoona ile issue akataka aende angalie, kwa sababu aliona kama sehemu kama zile ndio huwa wanahitajika sana. So alipoona kinachoendelea ikabidi arudi kwenye gari apige simu tena, akaambiwa msaada unahitajika haraka nini. Wakaingia ndani pale, walivyoingia wakakutana moja kwa moja na yule askari ambaye alikuwa amepigwa risasi na Will, wakamchukua wakamweka kwenye ambulance. Sasa wakati anatoka, kumbuka wale majambazi wengine wale walioingia na Will na Dan kule ku rob bank walishapigwa, wengine wameuliwa, so hali mbaya, amebaki Will tu na Dan. So sasa Dan anaona aiteke ile ambulance, akamteka yule jamaa aliokuwa anaendesha gari na yule dada.
Akamtoa nje, akambamiza yule jamaa, akazima nini, alafu yeye akachukua control pale, akamteka yule dada, akamwamrisha kwamba afanye kile ambacho anakuwa anahitajika kukifanya. Sasa hapo ndo movie inakoanzia, kwa sababu na ndio inabeba jina halisi la movie, kwa sababu mwanzo mwisho wanakuwa wanakimbizwa ndani ya ambulance, kimbizwa na askari, wanafuatiliwa na ma helicopter. Yani in short walichukua mji ama walibeba mji mzima, attention nzima ilikuwa kwao. Sasa sehemu ambayo inaumiza sana, kuna sehemu ambayo jamaa wawili anapigiwa simu na mke wake, anamwambia mke wake, bwana, nimepata kazi. Lakini hapo jamaa kumbuka, anakimbizwa, anaendesha gari, yani anachanganyikiwa kwa sababu kila mahali wamezingirwa na askari nini. Anamwambia nimepata kazi, mke wake anafurahi sana, anamwambia I'm so proud of you. Yani ile scene inaumiza sana kwa sababu mke wake anahisi mume wake akapata kazi nzuri, na anamwambia mume wake kwamba kuna issue imetokea huku, nasikia wameiba benki watu sijui nini, yani bila kujua kama mume wake ni moja kati ya wale watu ambao wameiba bank ama wamerob bank. So anamuomba ongea na mtoto wake, anaongea naye nini. Yaani movie ni bonge moja la movie. Jamani, kama hujaicheki Ambulance, nafikiri ni muda sahihi wa kwenda kuicheki. Naweza nisiweze kukusimulia vizuri sana, ila uhondo wa umo ndani. Bonge moja la movie, huwezi kuchoka na huwezi ukajuta kuicheki. So mimi nafikiri ukaitafuta Ambulance, alafu huwezi kujuta kabisa, na weekend yako inaenda kwenda poa kabisa ukiwa na Ambulance, kwa sababu inakupa company bonge moja la movie. And good thing ni kwamba jamani, aloshoot ile movie ni noma, especially alokuwa anacheza na drone. Yani kuna watu wanazijua kazi zao, yani kuna madirector noma sana yani. Yani movie iko fresh, production iko fresh, picha iko clear, yani pamoja na mikiki mikiki ile yote, lakini kila moment ilikuwa captured vizuri and very clear. So shout out pia kwa director wa hiyo movie ama yule aliyokuwa anacheza na drone, yani kaua sana, yani sifa nyingi sana ziende kwake kwa sababu kafanya kazi kubwa. So nafikiri mkaicheki Ambulance ndugu zangu, alafu mtakuja kunipa comment, na kama umeshaicheki, hebu ni drop your comment, ni kipi hasa kilichokufurahisha kwenye Ambulance? Vipi, unawishije tu ama unataka iishie pale pale yule jamaa hospitali? Just drop your comment, afu nitapita nayo the next show. Okay, so niliwaambia bado hatujamalizana na ule usiku wa Jumatatu ya last week, ule usiku wa tarehe 2 Mei 2022, yani ule usiku wa Met Gala. Ile event bana, nilisahau kuambia last week ilifanyika Metropolitan Museum of Art. Na mwaka huu walihudhuria mastaa wengi sana ambao mwaka jana hawakuweza kufika, akiwemo Cardi B, Nicki Minaj, lakini pia mwaka huu The Kardashian wote walifika, yani timu nzima walikuja kwenye event ya Met Gala, na hii ikafanya event hii ikawa ya moto sana kwa sababu watu walikuwa excited kuona familia nzima itavaaje. Sasa theme ya mwaka huu ilikuwa ni Gilded Glamour, yani nguo ambazo zinaenzi utamaduni wa New York, na ilikuwa ni nguo za miaka 1870, 1900 huko. Ilikuwa ni kama lengo la inspirations, ni yani kuenzi ule utamaduni wa miaka hiyo wa New York. Sasa nitakuwekea aina ya nguo ambazo zilikuwa zinatakiwa kuvaliwa usiku huo na baadhi ya mastaa ambao waliweza kupita vizuri kwenye theme, na leo tutazungumzia wale waliovaa vizuri sana kwenye ule usiku wa Met Gala 2022. Moja kati ya watu ambao walikuwa rated kwenye different sources za fashion ni pamoja na SZA, Tory Burch, Billie Eilish, Alicia Keys, Sarah Jessica, Blake Lively, lakini Riz Ahmed, Taylor Hill, Kendall Jenner pia alitajwa tena kwenye familia nzima ya Kim. Kendall ndo alikuwa rated sana, Cardi B, lakini Kim Kardashian pia alikuwa rated japo sio sana kwa sababu ile nguo nilikuwa na zile kweli, yani ilikuwa kama inapita mule, lakini sio ya miaka ile. Ile nguo imevaliwa kwenye miaka ya 62 huko, lakini huko ilihitajika nguo za mwaka 1870, theme za huko, sio hii ya currently kama ile ambayo alivaa Kim, lakini alipendeza. Lakini mtu mwingine ni Laura Harrier, Madeline, ila overall yani best dressed, kwa sababu kila mwaka lazima Met Gala watoe nani alipendeza zaidi, nani alivaa vizuri zaidi na nani alipita vizuri kwenye theme, alikuwa ni Blake Lively. Nafikiri mnaona hiyo gauni yake alivyoingia, unaambiwa ni kama alichukua ile statue ile ya New York, yaga yule kama ile sanamu fulani hivi, yani alichukua kama muundo wa fashion ile, na ndio maana aliweza kukop sana kwa sababu alipendeza mno nguo yake ilivyokuwa designed, mpaka baadaye inakuja kufunguliwa kwenye red carpet, inaonekana full namna ilivyokuwa designed. Aliua sana huyu mwanadada Blake Lively. So huyo ndo alikuwa best dressed celebrity for 2022 Met Gala. Na next week Nitawaambia kuhusiana pia na wale ambao walizingua kwenye uvaaji. So nafikiri we have to stay tuned, alafu tutakuja tuzungumzie hilo swala pia the next show. Na utaniambia pia kwa hao uliowaona hapo kwenye screen yako, ni upi unaona amependeza sana, na kwa namna ulivyoielewa theme ya mwaka huu ya Met Gala, unafikiri ni nani alipita sana humo ndani ama ni nani alitisha sana kwenye muonekano wa mavazi ambao walivaa kwenye red carpet ya Met Gala 2022? Kim Kardashian ameweka wazi kwamba yuko tayari kuolewa tena, na hii ni kwenye moja kati ya episodes za Keeping Up with Kardashian ambayo inaonyeshwa Hulu, na Kim ameweka wazi kwamba baada ya kuachika kwenye ndoa yake ya tatu ambayo alikuwa yuko nayo na mtu mzima Kanye West, yeye bado anaamini katika ndoa na bado anaamini katika kuolewa, na ikitokea mtu akataka kumuoa yeye yuko tayari, yani haoneshi majuto yoyote, hajutii hizo ndoa zote zilizopita, na ikitokea akataka mtu kumuoa mtu wa nne yuko tayari, though hajaweka wazi kwamba anatamani ni nani amuoe. Na hii ilikuwa ni amekaa anazungumza na mama yake, hapa namzungumzia Kris Jenner, na akamwambia kwamba yeye pamoja na yote hayo ambayo yamepita, pamoja na hizo ndoa zote ambazo wamepitia, lakini bado haja give up kwenye mambo ya ndoa. Yuko tayari kabisa na kwa moyo mmoja, akitokea mtu anahitaji kufunga naye ndoa nyingine ya nne, yeye yuko tayari na anatamani sana kuingia kwenye ndoa, kuitwa tena Mrs fulani, japo hajasema kwamba anahitaji kuwa kwenye ndoa na nani. Na ikumbuke kwamba Kim yuko legally single since March 2022 mwaka huu, na hii ni baada ya Kanye West kumpa talaka yake na kumfanya awe single ama awe amemalizana na ndoa yake ya tatu. Haijachukua muda mrefu toka ameachana na mumewe ama ameachana na ndoa yake na Kanye, ila anatamani kuolewa tena na mwanadada huyo ambaye yuko kwenye penzi zito na mchekeshaji Pete Davidson. Anaonesha bado anaamini kwenye ndoa, na ikitokea mtu ambaye anahitaji kumwoa basi atakuwa tayari. Na nikukumbushe tu ndoa ambazo alishawahi kuzifunga Kim. Ndoa ya kwanza ya Kim Kardashian alifunga na Damon Thomas, hapa ilikuwa ni mwaka 2000 mpaka 2004 wakatemana. Then ndoa ya pili alifunga na Kris Humphries ambaye ndoa yake ilidumu kwa siku 72 tu ndani ya mwaka 2011. Na ndoa ya tatu ndo alifunga na mtu mzima Kanye West ambaye wametemana juzi kati hapo. Hivyo nafikiri Pete aanze kujipanga sasa kumwoa Kim, maana unaona ni moja kati ya wish kubwa ya Kim. Sasa na Pete ndo ana nafasi hiyo na yuko naye kwenye mahusiano na anaonekana anampenda hata vitu anavyofanya. Juzi kati katoka kuchora tattoo ya watoto wa Kim. Ni kwa nini sasa ashindwe kuchangamkia fursa? Nafikiri amfanye mke sasa legally na yeye aingie kwenye listi ya watu waliowahi kumuoa mdada maarufu mwenye drama zake Kim Kardashian, aingie kwenye historia ya ulimwengu bwana, na yeye awe mtu wa nne kufunga ndoa na Kim. Au unaonaje, Pete achangamkie fursa ama aache lipite? Just drop your comment. Wewe ushawahi kuachwa tu mara ngapi kawaida na bado unatamani kuendelea na mahusiano? Ama unaweza ukafunga ndoa zaidi ya 4 alafu fresh tu, ama umeachwa mara 3 alafu uko tayari kufunga ndoa? Tell me your suggestion about that. Okay, mambo yamekuwa mengi sana kwa familia ya Kim Kardashian, na hii ni baada ya drama walizokuwa wakizielezea kufikia ukingoni. Si mnamkumbuka Ray J? Yep, yule jamaa ambaye alicheza kwenye ule mkanda wa ngono na Kim Kardashian. Sasa huyo kaka amefanya interview kwa mara ya kwanza na ameweka wazi kwamba yale madai ya kuwa yeye ndo alivujisha ule mkanda wa ngono wa kati yake na Kim sio ukweli, na ile ilikuwa ni biashara na waliingia mkataba yeye Ray J yani na Kim Kardashian mwenyewe pamoja na mama yake Kris Jenner. Hey, yani kumbe hadi mama alishiriki kwenye swala la kufanya ile issue, ni kwamba ile issue ilikuwa planned. Ray J anakuambia ali recommend kama utani, then akashangaa Kim ameipokea alafu ameichukulia very serious, ameenda kumshirikisha na mama yake, then wakakubaliana kwamba wata record hiyo sex tape then waiuze watengeneze fame na pesa, ama nikiwa ni namna ya kuendelea kuteka soko ama kutengeneza pesa nzuri. Sasa imagine, alafu wamekuwa wakisema kwamba Ray J ndo anayehusika, na hii imekuwa hivi yani mpaka Ray J amekama out kuongea ni baada ya hii latest episode kuonesha Kim Kardashian akiwa anafurahia. Moja kati ya episode kwenye Keeping Up with Kardashian alionyesha kwamba anafurahi kwamba Kanye West amemletea sijui PC, sijui yenye sex tape, yenye kila kitu na flash, sijui nini, yenye zile video zote ambazo Ray J alikuwa anatishia kuziachia bla bla bla. Sasa Ray J amesema kwamba hakuwahi kuwa na hizo tape, Hajawahi kumiliki hata moja. Ni kweli walisha rekodi nyingi na nyingine hazijawa released, lakini hakuwahi kumiliki hata siku moja. Zote huwa yuko nazo Kim na mama yake anajua, na waache hizo drama sasa, amezichoka. So sasa Ray J ameamua kuja wazi baada ya juzi kati kwenye moja kati ya episode za Keeping Up with Kardashian, Kim kuonyesha kwamba amepokea sijui tape, sijui Kanye West amemletea footages za ambazo Ray J alikuwa nazo za sex tape ambao aliigizaga hiyo miaka ya nyuma, na kwamba yuko happy bla bla bla, eti kwamba alikuwa threatened kwamba zitaachiwa. Sasa Ray J amesema kwamba hakuwahi kumtishia kwamba ataachia hizo video kwa sababu hakuwahi kuwa nazo hizo sex tapes, zote alikuwa nazo Kim Kardashian, na yeye hata ile ya kwanza hakuivujisha yeye, Kim mwenyewe ndo aloivujisha na familia yake walikuwa wanajua, na kitu walikuwa wameingilia, wamekuwa kwenye makubaliano kwamba itaachiliwa ama itauzwa Pornhub kutengeneza pesa na kuzidi kukuza fame. Sasa kilichomfanya akakama kwamba amechoka drama, amechoka kusingiziwa, na anasema mwenyewe kwamba hajawahi kuzungumza popote, amekuwa akipokea zile blame kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya makubaliano, lakini sasa hivi anaona is not fair, yani kwenye entertainment industry so fair kabisa kitu ambacho anakifanya familia ya Kardashians, kwa sababu wanaenda mbali na wanazidi ku exaggerate. Lakini pia Ray J amesema kwamba sasa hivi ana mtoto na hatamani kwamba mtoto wake aje kuishi akijutia ama aje kuishi akihisi kwamba baba yake alikuwa such a villain, kwamba anaweza kufanya kitu cha kikatili kiasi hicho. Inabidi tu ajue kwamba ile ilikuwa ni makubaliano, walirekodi, wamekubaliana na kuachiwa. Yeye hakuwahi kuvujisha ile video, ila Kim mwenyewe na familia yake akiwemo mama yake ni moja kati ya waliokuwa kwenye makubaliano, walikubaliana kwamba ile video itaachiliwa na itaenda kuuzwa kule fresh, hakuna mtu aliovujishiwa kitu, na yeye hana tape yoyote ya yeye akiwa na Kardashian ama ya mkanda wake akiwa na Kim Kardashian. So hahusiki kwenye hiyo issue, ameamua aseme ukweli na amesema Kardashians waache kuzungumza uongo, imefika hatua watu wajue ukweli. So yeah, I don't know. Kwako unaionaje hiyo issue ndugu yangu? Hebu imagine zile drama zote za Kardashians afu ukute ni kweli, hamna mtu alovujishaga, hamna nini. I don't know, I say. Just drop me your comment hivi. How do you take it? Unasingiziwa kwa muda mrefu mpaka makubaliano yanakushinda, ama unakubaliana na mtu una exaggerate mpaka yule mtu anaamua kukama out na kusema ukweli. It's really shocking.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Nikushukuru sana wewe ambaye umetumia muda wako kuicheki show mwanzo hadi mwisho, wewe ambaye umetumia muda wako pia kutufollow kwenye social media za kwetu, na wewe ambaye umetumia muda wako pia na MB zako kusubscribe kwa YouTube channel. Nikushukuru sana, na wewe ni mwanafamilia wa nguvu sana na ni mtu muhimu sana hapa Adventure247 Media. So till next weekend tutakutana tena the same time same place mitaa ya YouTube, na nitahitaji pia unidondoshee comment yako hapo chini. Fikiri umeicheki show mwanzo hadi mwisho, just drop me your comment kuhusiana na show nzima, ipi imekupendeza sana, story vipi, ni movies ama kilichokushtua sana ni hii issue ya Ray J na Kim, ama vipi kwenye fashion, unaona ni nani haja pia kwenye most dressed well, ama wale ambao walipendeza zaidi kwenye Met Gala 2022 ambayo unatamani awepo? Drop me a comment, ama unahisi ni nani atatokea pia kwenye wale ambao hawakuvaa vizuri kwenye Met Gala 2022, the next show, yani Saturday. Just drop me a comment afu mimi nitapita nayo hapa hapa kwenye Red Cup Show the next Saturday. My name is Chika, nipo Instagram kama chika_14. So till next time, bye bye.